A priest.
Nguvu yoyote
Any power, any spiritual power
ya kiroho haiwezi kufanya kazi nje ya madhabahu.
is powerless unless it is connected with an altar.
Na unapotaja madhabahu lazima utaje na kuhani.
And when you mention altar, you must mention priests.
Unasema kuna nguvu imenipiga.
You say there is a power that has attacked me.
Eh? Kuna nguvu ilinipiga.
You know, a power attacked me.
Ile ilikuwa ni nguvu ya giza kabisa.
That was a dark force.
Uwe na uhakika hiyo nguvu imetoka madhabahu fulani.
Sure. That power comes from a certain altar.
Eh? Na hiyo nguvu iko engineered na kuhani fulani.
And that power.
Kwa hiyo ukiona kuna nguvu imekupiga,
So when you see you are under attack,
usishughulikie tu nguvu.
don't deal with that power.
Tunashughulikia madhabahu na kuhani wa hiyo madhabahu.
We deal with the altar and the priest of that altar.
Maana ukishughulikia nguvu haujamaliza kazi.
Because when you deal with the power, you have not yet finished it.
There is no any power will attack you if it's not coming from a certain altar.
Hakuna nguvu itakushambulia.
And there is no altar without a priest.
Hakuna nguvu itakushambulia isipokuwa.
So kama umewahi kuatakiwa na nguvu za giza au maisha yako yamekuwa ni around ya nguvu za kipepo na uchawi, lazima ugundue nguvu zote hizo zinatoka kwenye madhabahu fulani. Na ili zitoke kwenye hiyo madhabahu lazima ziwe na sign release ya priest. So utagundua using'ang'ane na power. Unang'ang'ana na madhabahu na kuhani wa hiyo madhabahu.
So don't trouble yourself with fighting against the power, but with the altar and the priest of that.
Nataka kuonyesha umuhimu wa makuhani kwenye ulimwengu wa roho. Makuhani huwa ndo wana release nguvu kwenye madhabahu na kuidirect popote inapotakiwa kwenda. Now, kama ni kwenye ulimwengu wa kishetani, nguvu yote inayopiga uchumi wako, hiyo ni nguvu umeiona, lakini lazima ujue ina chanzo kwenye madhabahu. Na hiyo madhabahu ina kuhani. Na huyo kuhani ndio ameruhusu ije.
Any dark power originates from an altar, and that altar must have a priest. And that priest is the one that releases that power.
Haiwezekani tu nguvu ikaja kutafuta kuna nini.
It's impossible. Just power locating you.
It is a spiritual principle. There is no power will come out of an altar without a priest
Ni kanuni ya kiroho. Hakuna nguvu inatoka kwenye madhabahu bila kuhani kuhusishwa.
to release it. So ni mpaka umegonga hiyo madhabahu.
So until you hit that altar, ask Gideon, he will tell you that.
Weka muulize Gideon atakwambia. Mungu akamwambia nenda kwenye madhabahu ya Baali babako.
God told him, go and break the altar of your father.
Gonga hapo. Ukiamka asubuhi utakuwa na ushindi.
And when you wake up in the morning, you will have victory.
Ndipo akagonga akashangaa, mambo yakakata.
And that's how he broke it down. He was surprised. Things could not work.
Wengine mtashangaa madhabahu zingine ni madhabahu za wachawi wenye wivu.
Some of you be surprised.
Hawa wa Kariakoo wapi wa wapi wanakuangalia angalia wanasema huyu jamaa anavyoenda huyu.
Some of the altars are the jealous people. People in Kariakoo, they look at you. They say, this one, the way is moving. This one, the is this one, this one.
Haraka wanaenda kwenye madhabahu zao.
Quickly, they go to their altars.
Madhabahu zina nguvu.
The altars are powerful.
Kuhani wa madhabahu yupo ndo mganga wao.
The priest is there with their native doctor.
Anasema tuma. Pa!
They hit you.
Hasara ya kwanza.
That is the first loss.
Wewe unaweza kung'ang'ana navunja roho ya hasara. Achana na roho ya hasara.
And you begin to break the spirit of losses.
Go direct to the altar.
Now you have lost. Shughulika na madhabahu.
Na kuhani.
And the priest.
La sivyo yeye atakuwa adhuriki, lakini yupo anakutumia tu unaendelea.
Otherwise, the priest will be there enjoying, just releasing the power.
Angalia. Wewe unaendelea kupangua
And you continue to punch, to punch. You keep on punching them until you get tired.
mpaka unachoka. Alafu ukichoka unakuua kirahisi.
And when you are tired now, they kill you softly.
Sijaelewa kuhani ni nini.
Because you don't understand what does priesthood means.
Hakuna nguvu inampiga mtu
There is no power that attacks a person unless it comes from an altar.
ambayo haijatoka kwenye madhabahu. Na hakuna nguvu inatoka kwenye madhabahu yoyote yoyote isipokuwa imeruhusiwa na kuhani.
And there's no power coming from the altar. No power, no power comes from the altar unless it is released by a priest.